Babylon on the
Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Nabaki kumwomba Mungu anajua, riziki yangu anajua. Labda nahisi na mkosi, na mkosi, labda nahisi na mkosi, na mkosi.
Ah, mambo vipi rafiki, best friend?
Mwamba huyo hapa.
Dan, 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 dan. Sasa jamani, tunakumbushana eh?
Leta leta kule, leta kule.
Ah, ah, ah.
Niambie, niambie, niambie.
Siku nyingi sana hizi.
Kwa kweli ni siku nyingi. Tena sio siku nyingi, ni miaka mingi kweli.
Naona mazingira yanabadilika sana. Yaani nakumbuka kipindi kile ambacho nilikuja huku. Ilikuwa yani kwanza naona nataka kujenga nyumba au mwenye nyumba yani.
Au siku hizi ushabadilisha jina. Wewe si ndo Baines mwenye au sio wewe? Si ndo wewe?
Wewe si ndo Musa au sio wewe? Mpaka
Jamani sasa.
jamani uangalia.
Vipi kwema lakini?
Jazika tu, jazika tu yani ila kwema, kwema tena yani unajua yani kwema peupe yani kwema yani kwema sio kwema yani kwema unaona.
Achana na wakujazika sasa. Ah, eh. Si
Sasa unajua shida nini?
ama kweli.
Lakini vipi hali ya hapa nyumbani lakini?
Hali hapa kama unavyoiona fresh tu. Vipi hauna kiu? Maji ama namalizia. Leo siku ya mwisho kama kuna msosi wote na umaliza. Kwa hiyo kama una kiu, welcome to nini? Water, I mean water.
Unajua shida nini?
Mm.
Unajua nimefika tu pale nani kule nyumbani kule nikamkuta maza yupo, baba naye yupo. Salimu baadaye nikaomba ruhusa, nikamwambia kwamba ngoja mimi niteremke wapi? Ngoja mimi niteremke wapi? Kwa rafiki yangu.
Mwamba
Akasema kwamba fresh.
fresh. Unaona?
Na
Unakonda sio kawaida. Unakonda.
yani kulingana na kazi kwanza. Kwanza mwanzo tu nilivyo yani nilivyoteseka tu yani. Na hivi afadhali.
Eh. Kwa maana ulivyokuja tu kwanza mwamba huyu hapa ndani akasema atakuwa ni bonge la handsome ila kidogo sasa hivi umebadilika.
Yani
Kidogo hata wanawake wakikuona wa huku siku hizi wanasema da, huyu hapa kuna hela hapa, kuna hela hapa nchini. Oh.
hela wewe nawe. Sasa najua kule yani mihangaiko ni shida kweli yani.
Eh, yeah, kawaida.
Yaani usipoangalia unaenda kimoja yani. Ah.
Unapigiwa pigiwa tu, eh?
Halo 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 halo. Hey,
Mwambie unakuja.
fresh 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 fresh. Ah, sasa unajua shida nini?
Wakati ya
Yaani kule kwenye mihangaiko yani unaweza ukaenda moja kimoja yani kijumla yani. Kwa sababu usipotumia akili ukachanganya ukazidisha ukagawanya ukatoa na unapata sawa sawa yani jawabu wanasema hivi.
Jawabu correction. Sasa jawabu.
Yani kiufupi tu kwanza, yani maisha yani hayabagui, sio kijijini, sio mjini, hali ni moja, ila sema tu ni akili tu, yani akili ya mtu ukiwekeza huku na ukiwekeza huku yani kimoja, yani jumla, yani akili ukairudisha huko, mwili, vitendo, utatoboa.
Maisha. Umeona.
Ukiwekeza huku utatoboa. Sasa mimi nashukuru Mungu, baada ya mihangaiko yote ya maisha, lakini baadaye nimekuja kufanikiwa kazi moja.
Moja.
Yani nikafikiria kwamba ngoja nilikuwa sasa njiani sasa nakuja, nikafikiria kwamba nikifika, maana nimemwahidi kwamba lazima nifike kwake. Nikifika lazima nimwambie kwamba na kazi moja mbili tatu kwa mkubwa wangu, ili mradi na yeye akija, tukija naye ni aendeko kwa bosi wangu, ili mradi sasa na yeye enjoy sasa life, unajua eh? Na yani upite njia ile Ambayo haina miba, haina nini, vikwazo njiani hamna, yani yeah.
Ile ya kwako ile. Miba. Haina mademu wengi. Unajua njia zenye mademu wengi ndio zina kasoro. Demu ya hapa chao imepita hapa. Sometimes njia zenye mademu wengi zina laana. Hivi kuna
Lakini akili yako ukiiwekeza huko kwenye mademu wengi, lazima tu utaangukia huko huko.
Okay, yeah.
Sasa unajua, yani kwenye simu tuliongea ukanidokeza maneno fulani hivi, nilikuelewa, lakini nikasema tu kwamba hey, lazima nifike nimuulize jamaa ili aniweke wazi, yani nijue kiundani zaidi. Na mimi nimefika nyumbani nikasema kwamba moja kwa moja kwa besti, najua tu ataniweka wazi na mimi nitafahamu kiundani zaidi na tutajua sasa tunafanyaje sasa hapa ili mambo yawe fresh.
Yeah. Si. Yaani mimi nilidhani kwamba tutaendelea kuwa na furaha tu hivi hivi. Kumbe ulivyonigusia tu vile vitu ambavyo mimi navifikiria hapa. Tayari ukaniingiza kwenye majonzi mazito kweli. Hapa niko hapa nimekaa hapa.
Mhm.
Hakuna kaona haka kadogo sana, kembamba sana. Lakini leo nahisi kama kananitosha hata kukalia. Yaani nimekuwa mwepesi. Yaani kiufupi nina mawazo mengi sana, mengi kweli kweli.
Mhm.
Hii nyumba sio yangu. Na saa hizi sina changu, sasa hivi nishabakiza tu kwamba kutoka tu.
Eh.
Unajua hata weza tu kabeba mavyombo kama yote haya. Hivi mjini utapeleka mavyombo kama haya kweli? Mjini. Kuna nungu, unazijua zile nungu zile? Yeah, nungu yeah. Utaelewa tu mwenyewe.
Sawa sawa.
Sasa pale najiuliza sasa kubwa kubwa kabisa ambalo mimi limenifika hapa nyumbani kwangu hapa. Yaani hapa baba mwenye nyumba hii amekuja leo leo tena asubuhi.
Mhm.
Na tena kabla hata ya leo kuja ile asubuhi, kuna siku baadhi za hapa za nyuma hapa alikuja hapa akanieleza kwamba anataka kufanyaje, anitoe tu ndani kwa sababu mimi sina chochote, kwa sababu miezi 6 saizi silipi. Na yeye kwa mfano, na yeye nishamuelewa kidogo, ana ile roho ya huruma huruma, kwa sababu amenibeba miezi 6 kabisa silipi chochote huko kwenye hii nyumba, amenivumilia.
Kwa hiyo ulikuwa upati hata senti kidogo, yani unamtangulizia, unampa hata ukapata hata 10 hivi, 20, 5,000 unampa, ili mradi kumshusha moyo, yani asiwe na ile papara ile papara papara ile ya kukufuatilia sana, mara kila siku asubuhi anakubishia mlango, ni fungua hela ya kodi, sini inakuwa it's not well.
Hela zipo, hela zipo, ila sasa yani katika maisha watu ambao wanasema kwamba mimi maskini, mimi maskini, no, never never, sijawahi sikia.
Mm.
Yani kinachomfanya mtu awe maskini ni majukumu. Mimi hela napata hapa, natoka nje, naenda senta kule, misele zangu kona mbili tatu nne, piga hela 200. Alafu najua ukikusanya kwanza hela haitiki kwa 10,000 tu wewe mtu eti ya mpaka 10,000, hapana, inaanzia shilingi 50, unapata 50, mia mia.
Hata 20 senti.
Kwa hiyo nishawahi kwenda kufanya kazi nikapewa 50, shilingi 50 ndio nikaanzia. Kufikia jioni saa 12 ile niko na shilingi 15,000. Nilifurahi sana, maana siku zote waga natoka tu na 3,000, 4,000 napitia pale manini matembele pale mchicha, ndo mboga zangu hizo. Samaki ukiniletea masuala ya samaki saa hizi nakula, unaona sasa.
Mm. Samaki 5,000 moja, 3,000 kidogo.
Alafu kuta sasa unatoa tu mnofu mara mbili tatu kuisha.
Kwa heri.
Si yani mimi nikinunua mchicha wa 3,000 mwingi anapika leo anabaki eti kesho kesho, yani ndo maisha.
Mm. Ehe, alafu vipi sasa kuhusu kupika sasa hivi? Si unaendesha safi tu yani, au wazazi walikuacha vizuri?
Kupika tena au ngoja sasa nikueleze vizuri sasa. Mimi hapa nilipo nina shida kubwa sana.
Demu wako si yule pale mwanangu?
Yeye afu mshikaji fulani hivi.
Nahisi ndio yule alituambiaga kwamba na mwanachuo mwenzake. Wenda ndo huyo mwanangu. Alafu sasa hivi wamesimama tu wana relax tu wanavyojua wao wenyewe eh.
Oh. Kidogo inaingia akilini hiyo. Kwa sababu demu nilikuwa namuulizia anasema mimi sijui na wangu, sijui itakuwaje au ndo huyo mshikaji au.
One for one atakuwa ni yeye msela wangu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo mshikaji wangu?
Hapo cha kufanya labda tuwe tukamuulizie mshikaji au tukamzingue. Si unajua mimi ndio yule demu nampenda bana.
Tulia kwanza, ngoja atoke pale mshikaji. Demu akishaondoka, mshikaji akishapita hivi tunatoka naye msela wangu.
Au si?
Sije tukapani kitu sasa hivi kwenda kumvamia pale, tusubirie subirie atoke pale mshikaji, afu tutamvizia. Kufanya.
Yani huwezi nyimwa ka uombi, unakosa ukondi, unasemwa uchongi, una mengi ya ubongi, una pesa uonge, yani ni kama ujuu unapokwenda. Kwa hiyo sehemu ulokwepo tesi umefika. Ni funzo hii sauti inaposikika, kwa usipuze babu. Wanasema kuna dui mbaya kama sifa, kafanya watu wengi wameaibika na kupata tabu. Tulia utapata shavu, sishi kwa kulenga. Maskini unafanya mkipewa pesa mwone ndo mnapendwa. Block kisichoniwa kitanikomaza kiaskari, na ukinichukia inadhihirisha mi mkali. Mbaya mbaya, we jiheshimu mheshimiwa, ni chuki ni bure, labda mgeomba Mungu sizaliwe, ila as long as tuko hai kila kitu yetu. Wewe umechelewa kunjua, labda ungeniulizia kwetu. Fupi tamu, amini kwamba inayokela ndefu ishu simango kufa sifiwe shujaa wetu. Yeah, no mission without vision. Pesa ziji kwa maombi pekee, fanya kazi. Sometime naza, sometime naza, nimekujaje kwa hiki kizazi cha watoto wanaojitia vitanzi, napandishwa
Unajikuta kinega sana, si ndio maana?
Oh, jamani, shida nini?
Shida nini? Hebu kaa chini kwanza, kaa chini.
Oh, jamani, mbona siwaelewi?
Unajikuta kinega sana mwanangu eti. Oh, mshikaji si huyo hapa.
Tulia basi, nakwaje babu? Eh?
Oh, jamaa, mimi nimewakosea nini?
Tumekuona na demu wetu kule. Nini shida mwanangu? Mbona shobo nyingi sana?
Demu wenu huyo ni mwanachuo mwenzangu, wakati tunasoma naye.
Aha, kwa mwanangu
Hebu lete kwanza ile tambo kwanza, inakuwaje unakaa tambo kama ile tu.
Ah, jamani.
Wewe eh. Tulia hivyo hivyo.
au mwanangu najikuta kinega sana, si ndio maana yake? Unajua sana kuwachua watoto wa kike, si ndio maana yake?
Hamna, huyo ni mwanachuo mwenzangu tu jamani, tunasoma naye.
Mwanachuo mwenzako wapi sasa msela wangu? Yaani sisi tunahudumia, tunagharamia, tunamvalisha, tunamvisha sijui nini.
Hebu kaa chini kwanza, kaa chini.
Oh, jamaa, mnisamehe, huyo ni
Ingiza kibesi basi msela wangu nini sasa? Mbona shobo nyingi sana?
mwanafunzi mwenzangu jamani.
Mwanafunzi mwenzio wa wapi sasa kule?
Nisameheni tu jamani.
Hatukuelewi hizo mada mwanangu.
Mimi huyo sio demu wangu huyo. Mimi sio demu wangu huyo jamani.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Kwa mwanangu huyu mshikaji anazingua ujue.
Sikia nikwambie kitu.
Anazingua.
Jamani, nimewakosea nini sasa jamani?
Wewe mwanangu mimi huyu. Oa oa.
So tulia.
Tulia hivyo hivyo nikwambie, sikia.
Kwanza nyosha na huu mguu, nyosha.
Yaani iko hivi, wewe demu wangu.
Usilete vibesi mwanangu. Tutakukili kabisa, soma siara mwanangu.
Jamani, nisameheni tu basi.
Tutakukili.
Mimi huyo sio demu wangu, ni mwanafunzi mwenzangu.
Sio demu wako wapi wakati tumekuona pale unacheka naye sijui nini, yaani unacheka naye hadharani kabisa.
Sasa mwanafunzi mwenzangu tumekuja likizo kutembea naye tu jamani, ni issue. Mwanafunzi mwenzangu.
Aha, oa mwanangu au tumkili mwanangu.
Sikia. Oe.
Eh,
Wewe demu wangu.
demu wako.
Nagharamikia kila kitu, nalipia hata hapo uniform yako nakuja kutembea.
Jamani, na mimi huyo sio demu wangu, ni mwanafunzi mwenzangu.
Oa oa. Tulia. Tulia basi, nakuaje sasa? Tulia hivyo hivyo. Sasa demu wako huyo.
Au mwanangu tumkili, mbona anataka kutuletea mashentimenti
Sio demu wako sasa.
Sio demu wangu huyo, ni
yaeleweke hapa
Sio demu wako huyu.
mwanafunzi mwenzangu tu
mselangu.
Sio demu wako.
tunasoma naye.
Simama. Simama basi, simama. Changamka basi, nakuaje unakuwa mzito hivyo babu? Sikia.
Leta vibesi sana mwanangu. Si utafute demu wako. Mbona wanawake
Mimi
Sikia nikwambie.
wengi tu hapa kitaa mselangu.
huyo sio demu wangu, ni mwanafunzi mwenzangu tu tunasoma naye jamani.
Oa, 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 nitakunyonya mate sasa hivi, tulia hivyo hivyo. Mama.
Huyo jamani, usinisamee tu, mimi huyo ni mwanafunzi mwenzangu.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Aha, kumbe ni
Rafiki yako sio?
Eh, ni rafiki
mwanafunzi mwenzio, si rafiki yako.
Rafiki yako.
yangu. Eh,
Baridi. Fresh mwanangu. Shika simu yako. Rafiki yako uongo. Ila siku nyingine nikuta kwa mama.
wewe ni rafiki yangu.
Oe.
Unajikuta kinega. Unakuja kutoa hii malighafi. Unajikuta unajua mademu za watu wewe.
Mimi huyo sio demu wangu, ni
Chafua, chafua, kimbia kwenda basi chafua.
Ondoka. Njoo, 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 njoo. Njoo. Wewe njoo rudi. Njoo. Njoo.
Chafua hapo.
Toa malaka yako, ondoka hapa.
Tembea basi nakuaje babu?
Tembea basi. Nini? Leta usenge.
Siku nyingine.
Senge.
Ambayo kila nikipata tu shida humu ndani humu, nikifukuzwa, nikigombezwa na baba mwenye nyumba, nafikiria wazazi wangu kama wangekuwepo hata nisingekuwa nimepanga hapa, kwa sababu shida kubwa ya kuja mimi kupanga hapa ili kusudi mimi nijiendeshe niwe kama mimi tu, kwa sababu nikienda kuishi kwa ndugu, najua na penyewe kuna shida. Ndugu ukimpelekea mzigo huu mwili unaopeleka kwa ndugu, pap, unakula, unalala, unaoga, mwishowe maneno yatazidi. Huyu yani anazidi kuwa mkubwa tu, lakini hajishughulishi. Yani kiufupi na maisha magumu sana, ila nimejaribu kuongea na shangazi yangu mimi, nikamweleza hali halisi ya hapa nyumbani na jinsi nilivyofukuzwa leo asubuhi. Si yani baba mwenye nyumba amekuja akakunja sura, nakwambia, yani hii hali iko laini, hajatabasamu, yani hajaonyesha chochote kile, lakini amekunja sura. Nikajenga mimi nikajikuta nimeamka mimi hapo, nalalaje kama nyumba yako? Kwanza hiyo siku ilikuwa ndo ya kwanza ile kweli. Nalalaje kama nyumba yako ilikuwa kama mida ya saa ngapi? Saa 5, saa 5 hivi, maana nilitoka disco ya usiku.
Ilikuwa mida kama ya saa 9, saa 10 kasoro. Nikatoka usiku nikaja kulala. Kwa hiyo yale masaa ya saa 10, saa 11 kufika saa 12 hapo kwa masaa kama matatu tu. Kwa hiyo usingizi ukawa bado umo ndani juu ya kichwa changu. Nikafikiria nafanyaje, nikapiga moja kwa moja shoot kama Lucky Brains. Shoot moja kwa moja mpaka golini, nikasema ngoja nifikishe hata saa 8 inatosha. Mimi si ndo baba, mimi ndo mama, ndo kila kitu. Ila hayo yote hayo ni namna tu ya jinsi ya kujikwamua katika hii hali. Shangazi yangu nilivyomwambia akasema mimi tu mwenyewe kwenda pale. Sasa nikajiuliza kwani shangazi atakubali? Au unajua kuna kukubali tu kishingo upande, kiroho katikati. Unajua kuna roho zipo hivi tatu hivi, ile ya katikati ndio ikakubali, nyingine bado haijakubali. Kwa hiyo nikasema okay, nitajaribu. Ulivyonipigia tu simu nikakumbuka, da, oh, kumekucha sasa. Hapa tayari mambo yamekuwa dole dole, kwa sababu wewe, alafu unajua watu wakitoka wakienda mjini sometime ukirudi utakuja tu na vitu. Unaona sasa hivi una smart Infinix Touch. Kwa hiyo hapa hivi kiufupi, hata mdogo wangu na yeye pindi yupo tunaishi naye hapa, tulikuwa tunasoma vizuri shuleni, tunarudi, ila tu zilipoisha zile hela ambazo tulipewa siku ile ya msiba pale, wako wanapewa tu kamzigo fulani wale wanawake pale nyumbani. Sisi tukapewa, tulipewa kama shilingi milioni 2 kama sikosei, milioni 2. Tulisoma vizuri, yani tuna furaha, tuna furaha, tuna furaha, lakini ifikia sehemu zikaisha. Nikaamua kabisa mimi mwenyewe kwamba nifanyeje, niache shule. Niliacha shule nikiwa form 2.
Sasa
Mhm.
umesinzia?
Yeah. Ah, nasikia.
Nakuuliza umesinzia, unasema ya ya.
Nakusikia ya.
Sasa huyo nani huyo, yani mdogo wako, si ulikuwa naye pamoja hapa?
Yeah.
Sasa ilikuwa kuwaje kwani sasa hivi nani uko mwenyewe tu hapa au alishagaenda na au alishagaenda kule nani kule chuoni tayari?
Kama nilivyo hii mambo ya chuo yanamalizaga hela mwanangu, nakwambia.
Kwa alipoingia chuo alafu na ile ndo zikawa zinatiririka mteremko tu.
Alienda chuo, alienda chuo. Ah ah, baada tu pale nilivyoacha shule pale, nikaanza kupambana kupambana. Kwa form 2, form 3 huyo, form 4 akamaliza. Akachagulia kwenda chuo. Mimi tu mwenyewe nalipa zile hela. Nilikuwa napambana naiba. Alafu unajua sasa wanaume, yani siku zote mwanaume akikupa hela, kwa mfano wewe mwanamke akikuonga hela mwanaume, wewe kwanza usifurahi. Umia kwanza kidogo moyoni, alafu ndo utafurahi baadaye, kwa sababu hujui ile hela imetoka wapi. Wale wa niliokuwa nampa, kwa mfano walimu ukiomba hela mchango nini, nilikuwa nawapa wanafurahi. Unajitahidi kumfanikisha mdogo wako, na unasema hamjui, hamjui ni mikutano nyinyi hamjui.
Ndio wazomea tu lakini hawakuoni.
Eh, yeah, ndo hivyo. Sasa kafanikisha akaenda, bahati nzuri akafanikiwa akaenda chuo pale. Kwa hela zangu zikawa zinaenda wapi? Kule kule. Yaani alivyoenda chuo sasa, mzigo ndo kawa mzito. Ilikuwaga level hii ndogo ya form 4, yaani secondary tuseme, ilikuwa kama ni shilingi 50,000 kwa mfano. Kwa hapa itakuwa ni shilingi ngapi? 100,000. Kwa itazaa tena nusu yake. Kwa kiufupi, yani nikipata tu huyo kodi ya nyumba ikakosekana kabisa. Kula mimi hapa mwenyewe nachukua tu mkate wa buku 200 pale, na mimi nakuja napiga hapa msosi hapa nini na lala zangu. Kwa hiyo kiufupi maisha yakawa ni magumu magumu magumu. Yaani ndio hivyo kiufupi kuhusu mdogo wangu.
Sasa kwa sasa hivi shaongea na shangazi tayari.
Eh, nimekwambia nishaongea naye akaniambia siku 2 kabla niendeko.
Alafu kulingana na maelezo ulivyonieleza kwenye simu ulisema kwamba leo leo tu yani unaondoka unasepa. Yaani nyumba unaiacha wazi yani.
Eh, yaani leo ndo maana nilikuwa najiuliza kwamba sasa hata kama nikitoka hapa leo, yaani siwezi kwenda kwa shangazi, nitaenda tu yaani mitaani hata kwa mabesti tu wadogo wadogo washikaji nini akalala hata kwenye mitaro tu inatosha, kusudi siku 2 ziishe, kwa sababu nimemwambia siku 2 anivumilie, kwa sababu shangazi na yeye ana mambo.
Sasa yani kulingana na ulivyoeleza, kwa hiyo leo yani siku ya leo haulali humo.
Leo silali humu
Haulali humo. Kwa hiyo kuanzia leo, usiku wa leo hapa si kwako tena, kuanzia kesho, kesho kutwa ndo unaingia kwa shangazi.
tena, hata muda huu sekunde tu ni chache zimebaki, anatimba hapa na
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Maana mimi kazini kwangu, kwani nishakwambia?
Ni nani kule, yani kijiji cha Mahaha kule.
Ah ah.
Kijiji cha Mahaha kule ndo nakofanyia kazi.
Kwa nini unakofanyia kazi?
Niko huko, si nilizunguka kwenye nini mihangaiko yangu nikazunguka, mara niko huku, mara niko huku, lakini mwisho wa siku nikateremka tu yani hapo, kwa sababu nilipata kazi nono tu yani ingizia kipato.
Subiri. Kwamba ni wapi? Ni wapi?
Mahaha, kijiji cha Mahaha.
Hivi nasikia vizuri au unaongea Kifaransa? Yaani Mahaha kule ambako shangazi aliko.
Shangazi yako alikoenda mdogo wako.
Ndo simu jamani.
Eti nimekumiss pia. Nilikuwa kule kwenye harakati sana, najua maisha yenyewe kule huko na huko.
Kwa lazima nimpigie mshikaji wangu simu kabisa hapa. Maana huyu msela kumbe naye naona hatujui sasa. Siku ile tulimpa onyo lakini hakuelewa. Ja leo tumuonyeshe cha mtema kuni sasa.
Nakuja.
Kama hapokei simu.
Mm. Nakuja.
Oa Tiger eh.
Hey, shwari kama kawa.
Ni sana tu man.
Fresh harakati. Ah, niko huku chini huko shemeji yako nipange.
Sasa katika harakati zangu mwanangu za pita pita sijui nini na nini, si unaelewa tena mazingira natafuta riziki hapa mselangu. Nimekutana na huyu mshikaji, sema naye siku hizi sijui huyu mshikaji anatutafuta nini tu. Siku yetu tumempa onyo lakini hakutaka kuelewa. Kwa hiyo inatakiwa uje tu mselangu chap tuje tumharibie siku, maana yeye si anajikuta kiniga mwanangu, hata siku ile tulimuonya lakini hakuelewa.
Fresh nakuja chapu, poa. Maeneo gani?
Ah, hapa maeneo Don Alex hapa mselangu nimekusubiria hapo.
Baridi nadondoka chapu hapo.
Kwenye geti huku mselangu.
Tayari.
Dakika basi nakusubiria. Poa poa.
Baby, unaongea na nani?
Mshikaji wangu anipigia simu.
Kwani inakuwaje sasa?
Nakuja.
Anyway,
Narudi sawa?
basi poa.
Ah, bye.
Bye.
Mshikaji yuko pale.
Simu hizo jamani. Ah, yaani nyie mna. Yaani nyie jamani, yaani simu yangu yenyewe unaiona hivi jamani. Hiyo ni hapa. Si hapa.
Lakini afadhali, si ndio maana tuliwasiliana kwenye simu, kwani mawasiliano ilipitia wapi?
Hapa
Sio muhimu, hata kama simu haina nani, lakini si fresh mawasiliano nafika, SMS zinafika fresh.
na ina Facebook na Instagram, Twitter,
Afadhali
nini?
labda kwa speaker.
Nini?
Sasa uokoe muda make
Face na nini eh? Yeah. Kwa hiyo unasema kwa yani ni Mahaha kabisa.
Mahaha, yani kazini kwangu ni Mahaha na makazi yangu yako huko huko, alafu tena
Kwa hiyo unakofanyia kazi ni Mahaha.
Mahaha, kijiji cha Mahaha, wilayani Magu, Mkoani wapi?
Mungu mimi anipe nini?
Mwanza huko huko.
Mimi Mungu anipe nini jamani? Kama vitu hivi vyote kanipa jamani. Yaani kwani
Yaani kwa hiyo kumbe na mdogo wako alikwenda ni huko huko kwa shangazi yake.
huko huko tena sio kwamba huko huko. Yes, yani kama kingekuwepo Kiswahili kingine. Sio huko, yani ndo huko huko.
Ungesema nini sasa?
Yani huko huko tu inatosha.
Ungesema
Nakwambia. Yani
sasa kwa nini tusichukue maamuzi sasa? Kwa sababu sawa, leo haulali humu fresh, haulali kweli. Mi na ushauri mmoja kwamba siku ya leo baadaye utakuja kule nyumbani kule kwa mama, alafu baadaye tutapiga usingizi hapo hapo, alafu katisha hizo siku mbili kwa shangazi, unaona?
hatupigi usingizi tunalala.
Katisha usingizi, eti usingizi, katisha hizo nani siku mbili kwa shangazi, kesho hiyo hiyo, kwa sababu mimi naondoka kesho hiyo hiyo asubuhi.
Tunasinzia. Twende asubuhi. Early the morning.
Yaani sasa afadhali unagusa gusa kuliko embe, unaona?
Yani nilisoma. Mchezo, wazani mchezo.
Tunalala eti kwa shangazi, kwa mama, alafu baadaye asubuhi sana tutaondoka, unaona?
Kwa nyumbani alfajiri.
Alafu tukifika sasa tutaenda moja kwa moja hadi kwa shangazi yako, hadi kwa shangazi yako. Na tukifika unanitambulisha kama friend best safi, unaona, na shangazi yako, ili hata kama nikija siku moja hapo nani hapo nyumbani asishtuke kwamba ni vipi huyu au anamnyemelea dada mtu mdogo mtu
Eh, alafu sitoshi, alafu siku moja nilichukuaga simu ya rafiki yangu tu mmoja huko akanitumia mdogo wangu picha WhatsApp, you know, WhatsApp, hiyo hiyo.
hivyo hivyo.
Akanitumia nani picha yake mwanangu, nakwambia yani kawa mweupe bonge la handsome, eh? Ah, sio handsome kweli.
Yes, yes.
Beautiful, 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 beautiful.
Binadamu bana.
Sasa mwanangu nikwambia hivi amenona wewe unaweza ukamtamani kama mwanangu si eh?
So unajua yani, kwanza mi yani huo muda kwanza sinaga tu kwanza, inabidi tu kwanza nipambanie life kwanza, ili maisha yangu yakae vizuri, kwa sababu nikianza kuingiza na mambo ya wanawake, yani msichana tu kwanza akija tu kwanza, yani break, yani break ya kwanza tu hivi pa hivi kwanza, hmm?
Hela, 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 hela.
Tena sio buku 2,000 kuanzia tano hivi 10, unaona ndo anakuwa vizuri.
Mwanamke gani wa 1,000?
Unaona, subiri kwanza, najua huku nani huku nani huku kwenu huku nani huku huku nasa
NASA, yani huku NASA Village International available.
huku nasa huku yani hata buku unapata hata lakini hamna.
Eh, hawajui hata kuoga huku shida.
Unaona, break ya kwanza tu hivi kwenye hela kwanza, alafu ndo maongezi yanaendelea. Lakini sasa
Kama nilivyokuelekeza mshikaji wangu. Yaani leo yule kitu tutakachomfanyia hatokaa kisahau kwenye maisha yake mselani.
Ni kweli.
Hadi ya hela yake atakuwa anakumbuka huko tutakakoelekea. Maana si anajikuta kinigi. Subiria sasa.
Kwa hapo tufanyaje? Tuishi naye tu hivyo hivyo, uongo.
One for one kabisa hapo mwanangu, hatubakizi mtu. Pita tu kwenye hii njia. Maana hawezi akapitia kule.
kwenye masuala ya wasichana, yani haki ya nani hautoboi eti.
Mm. Eh, wanawake.
Yani utahangaika, utajitahidi, unafanya hivi na hivi, yani mbinu zote, lakini unaishia moto, yani unaishia moto. Ukisema kwamba utokelezee, yani utokelezei, kumbe kuna ka kipande fulani hivi ka akiba ulikojiwekea, yani labda akilini mwako au mwilini mwako, lakini we mwenyewe sasa ukigundua ndo shida.
Ah,
Hadi mtu mwingine unajua nini shida? Shida ni hii hapa, na wewe ndio unashtuka, ila ni kweli, kwa sababu siku fulani nilifanya, siku fulani nilifanya. Kwa hiyo kiufupi tu, yani kuhusu wanawake, na wewe ndugu yangu, siku na eti siku kesho hiyo tukitembea kwenda huko, la kwanza ni hilo tu, najitahidi sana kujilinda, kwa sababu najua tu kwenye kazi utatoboa. Nitaenda kufanyia, nitaenda tu kufanyia mchongo, kwa sababu tukifika kwa shangazi hapo, baadaye utambulisho, after utambulisho mi nateleza, alafu wewe unabaki,
yeah. Utaumia kuteleza. Na ardhi.
mi nasefa kule nakolalaga, kwa sababu kule kazini tumepewa likizo.
Ah, unako lala ndio. Likizo. Kwa sasa hivi uko likizo.
Ndio maana nimepata nafasi ya kuja huku
Ni ya muda gani ya likizo?
wiki moja tu, Yaani ikiisha wiki moja, kwa sababu sasa hivi bado kama siku nyingi.
Ah, kwa leo Jumamosi. Leo Jumamosi.
Kwa hiyo likizo ikiisha tunaanza kazi.
Ah, unaanza kazi.
Unaona? Ila sasa hivi ni matembezi tu. Ila sasa katika hizo siku sasa hizi za likizo hizi, wewe nitakufaulisha kwa bosi wangu, unaona? Alafu subiri kwanza, unajua
Ah, sawa.
sasa hebu tufupishe maneno. Najua tunaposema tufupishe maneno bado yanaongezeka.
Eh.
Sasa tutafika mwisho kweli?
Ah, tumemisiana, tumemisiana. Kifupi tumemisiana sana sana.
Na wakati bado tumesimama na tukikaa sasa tutaongea mengine tukifika kwa shangazi. Kwa sasa
Alafu unajua nini? Kwenda kuongea kule kwa boss kule. Nawaza Kiswahili nitakikosea kosea ujue. Unajua ukifika tu kwa boss lazima utatetemeka tetemeka nawaza.
tetemekeje wakati umesoma sasa na wewe. Sasa unaona,
Kusoma sio chanzo cha kujua Kiswahili kusoma.
hebu tufupishe.
Vipi tunaingia tuingie.
Na kiu hatari yani, na maji si yako wapi?
Nani international fridge hapo.
Ah,
Kwenda.
na wewe
Eh, mbwa. Eh. Unacheka kunywa. Kunywa maji, kunywa maji. Unajua ndo mara ya mwisho haya. Kunywa. Ndo mara.
Na yalivyo na ubaridi
Alafu sasa ngoja sasa nikuletee juice.
na yalivyo na ubaridi.
Kikombe kiko wapi kile cheupe? Nimekiweka wapi kweli? Ningekupa juice ukaona mimi maisha ambayo nishafikia. Nimefikia wapi?
Afadhali sasa nataka unipe juisi wakati
Aya, ngoja subiri.
binadamu bana, Baba Levo alimaliza.
Da. Hadi sijui hata panya sio wamechukua panya jamani.
Au kuna panya wa miguu miwili.
Juice ile ya unga ile ya 100 mwanangu ilikuwepo pale.
Sasa ngoja nikwambie sawa.
Ah.
Najua kule nani kule home hatimaye watashtuka. Ngoja mimi niwahi. Wewe endelea tu kufanya nani maandalizi fresh, alafu kimaliza utanikuta tu. Mimi siondoki. Sawa, najua maneno hayaishi. Unaona? Ngoja ngoja mimi niwahi kule nyumbani alafu.
Uchoko unajua, uchoko.
Sasa
Ila Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu yupo kumbe nishajua.
sasa
Mungu you are here. Hi?
Mungu yuwaia hivyo hivyo.
Mungu is here, here, here. Hamna ndo hivyo.
Mungu ni hapa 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 hapa.
Hapa hapa duniani ndo kuna Mungu. Sasa ina shida sasa.
Sasa fresh.
Kwa mimi sasa hivi nifanye utaratibu wa au
Fanya maandalizi uchakate ni nini baadaye.
kwa hizi nguo ziwezi kwenda mjini hizi nguo.
Kwani mjini kuna nini? Kwani kuna Yesu?
Au nitabadilisha, utaona nitabadilisha, si unajua?
Au kuna kipingamizi fulani ambacho yani ukiingia tu hivi mjini alafu unaanza labda kubaguliwa au kubuguziwa. Mbona fresh, si unaniona kama mimi? Mbona ni wa kawaida sana.
Mjini ni mjini. Mjini ni mjini tu.
Sasa ngoja mimi niende sawa?
Ah. Ah, twende twende twende.
Utakutana kule kwa hivi hivyo.
Mwanangu wewe. Tulia poa, sio manake. Tulia poa. Tunakuita tulia poa. Wewe mwanangu. Tulia. Sawa, tulia mwanangu. Tulia. Hauna mwanangu utatetemeka sana mwanangu. Tulia. Au mwanangu unataka tukuue? Nini sasa mwanangu? Wewe. Unajua mshikaji anazingua mwanangu. Huyu anazingua msela kama watu. Unasemaje sasa mwanangu? Au ndo watu. Yaani msenge ningemkamata leo huyu. Kwa mwanangu wewe, mbona katuingia kwenye 18 zetu yule mshikaji mwanangu? Yaani leo huyu msela na bahati yake kudadeki. Yaani ningeua mtu kudadeki. Lete jamani, lete jamani, naua hapa naua.
Bibi alisema mapenzi mabaya.
Kimbia wapi? Mimi naua. Kudadeki kabisa, mimi naua mbona mwanangu? Hebu mwambie ajilete sasa hapa. Ndio.
Bibi alisema mapenzi mabaya.